Shida kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitaomba tusome katika kitabu cha Warumi sura ile ya 14 mstari wa 10 hadi wa 12. Nitasoma Warumi 14 mstari wa 10 hadi 12. Roman chapter 14, 10 to 12. Ninasoma kwa jina la Yesu. Kwa maana sisi sote tutasimama mbele ya kile kiti cha enzi cha Mungu. 11. Kwa kuwa imeandikwa, kama niishivyo, anena Bwana, kila goti litapigwa mbele zangu na kila ulimi utamkiri Mungu. 12. Basi ni hivyo, kila mtu miongoni mwetu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Mtakatifu, muumba mbingu na nchi, tumekuwa mbele zako tena kwa sababu ya kuja kuongea na wana wako. Baba, ututangulie katika yote, kwa sababu ni kwa uweza wako ndiyo maana tumefika nafasi hii ili kuja kuongea na wana wako. Ni kwa Yesu nikiomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumesoma katika kitabu cha Warumi sura ile ya 14 inaongea kwamba kuna wakati unakuja ambapo kila mtu atatoa habari zake mwenyewe. Hilo ndio neno letu kwamba utatoa habari zako wewe mwenyewe. Hakuna mtu mwingine mwenye atatoa habari za mtu mwingine. Kuna siku inakuja ambayo kila mtu atatoa habari zake yeye mwenyewe, na siku hiyo ni siku ya hukumu ambayo inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo kila mtu atasimama mbele ya kiti cha enzi cha Mwenyezi Mungu, na hapo sio kwamba mtu ataenda kuhesabu, atatoa ripoti akiwa peke yake. Hakuna mtu mwingine mwenye atakuwa pale. Ndo ukisoma katika kitabu kile cha Mhubiri sura ile ya 3 mstari wa 17 inasema kwamba nikasema moyoni mwangu, Mungu atawahukumu wenye haki na wasio haki. Kwa hiyo Mungu atahukumu watu wote, wale ambao wanatenda haki na wale ambao wasiotenda haki, wote watakuwa mbele ya kiti cha hukumu. Lakini sasa hukumu zitakuwa zikiwa tofauti. Wale ambao walitenda dhambi watahukumiwa mateso mabaya, na wale ambao hawakutenda dhambi walikuwa watakatifu. Na ikiwa kuna viwango vyako vya imani vilikuwa juu, utapata zawadi zilizo juu, na ikiwa viwango vyako vilikuwa chini, utapata zawadi ambazo zitakuwa za chini, lakini utaingia katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tukiwa tunaishi leo, tujue kwamba kuna wakati utakuja ambapo tutaitwa ili kila mtu atoe ripoti ya kile ambacho alikifanya. Na ripoti hizo Mungu anachunguza. Wakati Mungu ataenda kukuweka mbele yake ili utoe ripoti, ataanza kuchunguza siku ambayo ulibebwa mimba, dakika kwa dakika, saa kwa saa, mpaka vile ulikufa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atachunguza ni kitu gani uliwaza, kitu gani ulifanya, kitu gani ulitenda, na baadaye atakuuliza swali, kwa nini ulifanya hivi? Ukiangalia amri 10 zote za Mungu ambazo Musa alileta, hakuna amri ambayo inasema kwamba hakuna, inasema usi, kwa sababu ni kwako wewe mwenyewe, sio kwa mtu mwingine. Na ndiyo maana mtu anazaliwa peke yake na anakufa peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku hii inakuja, kila mtu ataenda kueleza kile ambacho Alichokifanya hapa duniani.
Amen.
Kwa maneno yetu tutahukumiwa, kwa maneno yetu tutapata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Na hukumu hizi zitakuwa tofauti. Wale ambao walitenda dhambi, ikiwa unajua kwamba ulitenda dhambi, kuua, kuiba, kutukanana, kiburi, hasira, kusengenya, usharati, ugomvi, hizo zote ni dhambi. Ikiwa mojawapo uliifanya na haukutubu ukapatikana, ujue kwamba siku hiyo utatoa ripoti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na utahukumiwa sawasawa na kile ambacho ulikifanya. Ikiwa uliiba kidogo, utahukumiwa kwa ile kidogo ulifanya. Lakini kama haukumwamini Yesu utaenda jehanamu, hata kama ilikuwa kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anataka sisi sote tutende mema, tuwe watu ambao wa milki yake, tuache mambo ya dunia ili kuepuka na hiyo. Nitaomba mtu mmoja nisomee kitabu cha Luka sura ya 12. Sura ya 12 mstari ule wa 47. Luke chapter 12 verse 47.
47.
Luka.
47 inasema hivi, 12 kwa 47.
Yes.
Na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake
Kuna mtumwa aliyejua mapenzi ya bwana wake.
asijiweke tayari
Hakujiweka tayari kwa sababu alikuwa ameambiwa kwamba yule bwana atakuja.
wala kuyatenda mapenzi yake,
Wala hakutenda mapenzi yale aliyoagizwa.
atapigwa sana.
Atapigwa sana. Endelea.
48. Na yule asiyejua
Na yule mwenye hajui
naye amefanya yastahilio mapigo,
naye amefanya vitu ambavyo vinastahili kupigwa, atapigwa kidogo.
atapigwa kidogo. Na kila aliyepewa vingi,
Na kila aliyepewa vingi,
kwake huyo vitatakwa vingi.
kwake huyo atapewa ama atarudisha vingi.
Naye waliyemwekea amana vitu vingi,
Naye aliyewekewa uzamana vitu vingi,
kwake huyu watataka na zaidi.
kwake huyo watataka na faida pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo ndiyo malipo watu watalipwa. Kama wewe ulitenda dhambi kidogo,
Utapigwa kidogo.
utapigwa kidogo. Kama ulitenda dhambi nyingi, utapigwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Na kama ulidhulumu vya watu, utalipa sana. Haleluya.
Amina.
Haya ni maneno ya Mungu. Kwa hiyo kile ambacho unakifanya katika maisha yako, kuanza utotoni mpaka utu uzima, ujue kwamba utalipa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na miongoni mwetu wako watu ambao wana uzoefu wa dhambi. Alipoanza akiwa mdogo hataki kubadilika. Unakuta kile alikuwa akifanya angali mtoto mdogo, angali kijana, mpaka na uzeeni anaendelea kufanya hivyo. Ujue kwamba unaweka akiba ya kupigwa fimbo nyingi, utaadhibiwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya hukumu inakuja. Tusome katika kitabu cha ule Ufunuo sura ya 20 mstari wa 13. Revelation 20:13.
Ufunuo sura ya 20. 20 ngapi?
Ufunuo 20:13.
13. 13 inasema, bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake,
Kwamba bahari ilitoa wale watu wote waliangamia, walikufa kwa maboti, kwa mameli, sijui wakitaka kuvuka wakafa, bahari itawatoa wote.
na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake,
Na mauti na kuzimu nazo zikatoa wale waliokuwa katika mauti na kuzimu.
wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake.
Kila mtu alihukumiwa kadiri alivyotenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mtu atahukumiwa kulingana na matendo yake. Wale waliokufa kwa ajali ya magari watatolewa, wale waliokufa kwa maji watatolewa, wale waliokufa kifo cha ajabu watatolewa, wale waliokufa kifo cha kawaida cha kiungu watatolewa. Kila mtu atalipwa au atahukumiwa kulingana na kile alichokifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ufunuo sura ya 2 mstari wa 23 inasema kwamba na makanisa yote watajua kuwa mimi ndiye achunguzaye viuno na mioyo, nami nitampa kila mmoja wenu kwa kadiri ya matendo yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwamba Mungu yeye anachunguza mioyo na viuno vyetu. Labda kuna wale wanajifunga mairinzi kwa viuno, Mungu anaona hiyo irinzi iko kwa kiuno. Labda kuna vitu ambavyo unaweka kwa moyo kwa sababu ya mtu mwingine na kuongea mambo mengine yasiyostahili. Mungu anachunguza yale unaweka moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu atahukumiwa kadiri anavyotaka. Siku hiyo, kama vile tunavyoona mwezi uking'aa, ukituangaza sisi sote, ndo matendo yako yataangazwa, kila mtu ataiona. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kitu tulikuwa tunafanya kwa siri, siku hiyo katawekwa wazi. Nadhani siku hiyo kutakuwa na nani na TV kubwa katika dunia hii. Wewe ukipita hivi watu wanaona pale kwa kioo, oh, kumbe ndo alifanya hivi alipozaliwa, akaenda hivi, akaenda hivi. Na hakuna wa kumuuliza, hakuna mwamini, hakuna mtu atakuwa pembeni yako ukimuuliza, sasa baba, usinisaidie hata lugha Kiingereza, kwa sababu lugha itaongelewa, kila mtu ataisikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Atachunguza kuanza ulivyozaliwa, kuanza dakika, saa, tarehe, siku, mwezi, mwaka, kile ulichokitenda ambacho hakikustahili, utaulizwa, utatoa hesabu, utatoa ripoti, nilifanya hiki kwa sababu ya hiki. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja atusomee kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 33, 36. Mathayo 12:36.
12
Ya 12:36. Matthew 12:36.
36 inasema hivi: Basi nawaambia kila neno lisilo maana
Kwamba Mungu anatuambia kila neno lisilo na maana tuliloliongea kwa vinywa vyetu,
watakalolinena wanadamu
sisi wanadamu tutakalolinena, tutatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu.
watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu.
Endelea.
Kwa kuwa kwa maneno yako
Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako pia utahukumiwa.
utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa.
Ni maneno mangapi umeongea kuanza jana? Haya yanamtukuza Mungu ama? Halo?
Halo.
Kwa maneno yetu tutatoa hesabu, kwa maneno yetu tutahukumiwa, kwa maneno yetu tutapata baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku hiyo hakutakuwa mtu mwingine ambaye atasema kwamba huyu alikuwa mke wangu, kwa sababu huko mbinguni hakuna vya mwanamke, hakuna vya mwanaume, hakuna vya baba, hakuna vya kaka, hakuna vya dada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mtu atakuwa kivyake, kila mtu atakuwa kivyake. Kwa hiyo kila mtu atatoa hesabu yake mwenyewe. Luka 12 mstari wa 2 nasema, lakini hakuna neno lisilositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Hata kama tufanye vitu vyetu kwa siri, twende tukifanya kwa vyumba vyetu, tufanye kwamba twende mwisho wa dunia, hakuna neno hata moja litasitirika siku hii. Kila kitu kitakuwa wazi. Mstari ule wa 3 unasema kwamba basi yoyote mliyosema gizani yatasikiwa mwangani, na mlionena sikioni mwa mtu katika vyumba vya ndani yatahubiriwa juu ya dari. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba hata kama yale ambayo Kunongoneza watu kwa masikio kwamba unajua kuna watu wanakuwa na tabia mbaya. Anakuja kwa anko yangu hapa anamwambia unajua fulani, unajua fulani, lakini usimwambie, usiseme na mtu mwingine. Usiseme na mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwani hiyo ni siri?
Amen.
Tayari anko alishakuwa nayo, naye akifika kwa rafiki yake naye ataiweka, atasema.
Atasema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ajabu iliyopo ukikuja kumuuliza yule aliyemwambia yeye anasema na mimi nilisikia, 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 havina maana. Utatoa ripoti. Utatoa ripoti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Utatoa ripoti ya kila kitu ambacho ulikifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndugu asipokubali kumpokea Yesu Kristo na wewe bado ni Mkristo ambao unaishi karibu na huyo ndugu, ujue utaulizwa. Tukianza kuuliza, mwamini pale kwako una watu wangapi?
Tuko watu wanne.
Wote wanaenda kanisa? Halo, achia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ukiwa na ndugu ambaye angelitaka kujua neno la Mungu, alafu wewe ukaacha kumpa neno la Mungu, ukawa ukiona kwamba ni wewe tu, haumwelekezi hiyo njia, ujue kwamba utaulizwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Utaulizwa. Haiwezekani mtu wa Mungu awe na watoto kwa fensi yake au kwa upango wake, wale watoto wakose kulifuata neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata yule mzazi atakuwa anafanya ni mizaa, hajui kenye anafanya, kwa sababu lazima uwafundishe watoto wako kile ambacho unachokifanya.
Amen.
Na ndiyo maana katika kitabu cha Wagalatia sura ile ya 6 mstari wa 5 inasema kwamba maana kila mtu atachukua mzigo wake mwenyewe. Biblia zingine zinasema atachukua furusi. Unajua furusi?
Furushi la kimchi ifumba.
Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu atachukua kile ulikuwa unafanya, Mungu anapakia.
Amen.
Wewe ukifanya kazambi leo inapakia, inakuwa kimzigo. Sasa kama kikienda kikiwa kikubwa kikubwa, mara nyingine utashindwa, na siku hiyo haitakuwa eti nitashindwa, watakubebesha tu, utabeba.
Ukibeba utashinda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mtu atachukua mzigo wake mwenyewe, na huko hakutakuwa masababu mbele za Mungu, kwa sababu amefanya nini?
Mwenyewe.
Ametupa neema ya kuishi duniani ili tupate kutengeneza, tupate kuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninapokwenda kumaliza, nataka nikukumbushe kwamba hata tuishi maisha ya urembo, tuishi maisha ya kifedha, tuishi maisha ya kimaskini, tujue kwamba siku moja tutaacha dunia hii. Na baada ya kuacha dunia hii, Mungu ataleta hukumu katika dunia hii na kila mmoja atahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Nitaomba msichana mmoja tusomee andiko la mwisho, Mhubiri 12. Mhubiri 12. Hizo ni Vingereza tu.
Ndio.
Kiingereza wasome tu.
Sibasome tu.
Mhubiri 12.
12.
12.
12.
12 kwanza mstari wa kwanza.
Tunasoma kitabu cha Mhubiri 12.
Usikilize vizuri kabisa.
Mkumbuke muumba wako
Kwamba ukumbuke muumba wako
siku za ujana wako,
siku za ujana wako, hawajasema siku za uzee,
kabla hazijaja siku zilizo mbaya,
kabla hazijafika siku zilizo mbaya,
wala haijakaribia miaka utakaposema,
haijakaribia miaka ambayo utakuwa na manunguniko, na mimi ningelikuwa kijana,
mimi sina furaha katika hiyo.
kwamba mimi sina furaha katika hiyo.
Kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza.
Amen. Achia hapo. Nenda vesi ya mwisho. Vesi ya mwisho kabisa.
Ndio neno la Mungu linasema, kwa maana Mungu ataleta hukumuni
Kwa maana Mungu ataleta hukumu.
kila sorry.
Kwa maana Mungu ataleta hukumuni
Mungu ataleta hukumuni kila kazi
kila kazi pamoja na kila neno la siri,
na kila neno la siri, liwe njema au libaya.
likiwa jema au likiwa baya. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingine sisi wanadamu tukiwa tunaongea tunaona kwamba hili ni nzuri, linatufurahisha, linatupendezesha.
Amen.
Mara nyingine hatuoni ubaya, lakini Mungu atavileta vyote hukumuni. Bwana Yesu asifiwe. Na kukumbuka Mungu ni wakati ungali na nguvu, kwa sababu hizo nguvu wakati zitaisha, hautapata nafasi ya kumtumikia Mungu. Hautapata hiyo nafasi. Utasema kwenda singelizaliwa katika dunia. Huyo mwenye aliandika hiyo kitabu hiyo, kuna mahali alisema kwamba alilaani siku aliyozaliwa baada ya kuona matatizo yamemkabili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na wewe ukiwa na muda huu una neema ya kuwa mahali hapa, na ukiwa na neema hii usiharibu ujana wako, uwe ni wa kumtukuza Mungu, na uepuke sana kutengeneza furusi. Nimesema kwamba kutengeneza gunia. Kule Tanzania walikuwa wakitumia marobota kuweka. Sasa zikiwa kama robota 10 huko juu watakubebesha nazo tu, utaenda nazo. Kwa Mungu hazitakuwa nzito, wewe utakuwa unasikia maumivu, lakini itakubali kwenda kwa kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kuepuka hayo yote ni kuishi maisha matakatifu. Ujue kwamba leo tumeongea kwamba kila mtu atatoa.